Na yote tutakuwa katika uga wa Moi Sports Center Kasarani, wakati ambapo debi la Mashemaji ambalo litawakutanisha AFC Leopards na Gor Mahia katika mtanange wa ligi kuu ya soka nchini. Gor Mahia watasaka kulipiza kichapo cha maboma, cha hapo awali kichapo walipokezwa na AFC Leopards katika mechi iliyosakatwa mwezi Mei mwaka huu. Pande zote mbili zimewarai mashabiki kujitokeza kwa wingi kushabikia timu zao. Davis Mberia anafungua jamvi la makala ya Zilizala Viwanjani na debi hilo la Mashemaji.
Soka nchini inaingia katika raundi yake ya sita, na ndani ya raundi ya sita tutashuhudia baadhi ya mechi ambazo zitakuwa na ushindani mkali. Baadhi ya hizi mechi kati yazo basi ni debi la Mashemaji ambalo litakuwa linawakutanisha hawa wapinzani toka jadi. Nazungumzia AFC Leopards, wenyewe mashabiki wanaita Ingwe ya Matere, nao Kogalo ambao ni majeshi wa kijani kibichi Gor Mahia. Wote hawa wakikutana katika debi la awamu ya 97, mechi ambayo itakuwa inasakatwa katika uga huu wa Kasarani, kaunti ya Nairobi. Mashabiki wakiweza kumiminika humu ndani kwa ajili tu ya kushuhudia mechi hii. Lakini pakubwa, vikosi vyote viwili vimejipanga pangaje, vimejiandaandaje, ukizingatiwa kwamba AFC Leopards ndio wanaingia katika mechi hii wakiwa tayari wana ushindi katika mechi waliokutana dhidi ya Gor Mahia, mechi ambayo iliishia 2-1 mwezi Mei mwaka huu. Lakini pakubwa kuzungumzia haya yote, wacha nizungumze na baadhi ya washikadau. Nazungumzia wachezaji na benchi la kiufundi. Wachezaji basi watakuwa wanaongozwa na huyu kapteni ambaye ni Jafari Owiti, atakuwa ananieleza mazoezini imekuwa kwaje, alafu bwana dhidi ya Gor Mahia wamepewa pangiaje mashabiki. Karibu kapteni, mmejiandaje tu kwa pakubwa na mechi hii kwenyu ina ukubwa mgani?
Nashukuru mechi hii iko na uzito, iko na ukubwa. Kama wachezaji tumejipanga, kambi iko poa, mudi iko poa na tuko ready kwa siku ya kesho.
Pakubwa mwingine atajiuliza ni nini haswa mnabadili katika debi hili la Mashemaji? Ni mashambulizi, ni kati ama ni nyuma? Mmekuwa hamjaboresha zaidi katika mechi zenyu zilizopita, manake mmeandikisha sare 4 na kupoteza mechi moja.
Naweza sema mashambulizi imekuwa poa, ukiangalia mechi mbili zimepita, tumeweza kufunga. So mechi ya kesho najua itakuwa sawa. Naomba kesho mafan wajitokeze wa support team. Kesho inshallah najua tutapata ushindi. Nashukuru.
Huyu amekuwa kapteni basi akizungumza akisema kwamba wapo tayari, liwe liwalo, lazima waondoke na alama zao tatu kwa ushindi baada tu ya kuweza kupiga sare 4 katika mechi zao za hapo awali na kupoteza mechi moja. Sasa hivi naomba tu nizungumze na kocha. Kocha, sijui kama utakaribia nizungumze na wewe aweze kutuambia, je, mambo yako vipi, anaiongozaje AFC Leopards, mzao hapa nyumbani, baadhi ya makocha tajika sasa hivi. Kocha, karibu sana kwenye KTN News. Tuanze tu na jina.
Asante kwa majina, naitwa Tom Juma, kocha wa AFC Leopards.
Umejipanga pangaje kocha? Manake kila mtu bwana anatarajia kwamba ufundi wako wote uweke katika mechi hapo kesho. Hauhisi kwamba una shinikizo?
Kweli mechi ya kesho ni muhimu kwetu. Kwa vile umesema hapo awali tumecheza mechi tano hatujapata ushindi wowote, lakini kwangu mimi sitaki kuwekea vijana pressure ya kuwa lazima washinde mechi hii, bali tu tucheze vizuri vile tunastahili kucheza, alafu matokeo yatakuja baadaye.
Kocha, katika mashambulizi yako umeyapanga pangaje? Manake mechi zilizopita mmefunga ndio, lakini kustahimili kuna kwamba mnatoa ushindi na kwa shida kidogo, hasa katika kipindi cha pili na dakika za kuishia pale.
Kwa kweli tumejiandaa vizuri, lakini ukiangalia pia tuko na timu yetu ni mpya. Timu yetu ni mpya, tumesajili wachezaji wengi, inachukua muda kabla wachezaji wajazoeana. Of course tuko na pressure ya ku deliver results, but ni kitu itafanyika, itakuja. Tunazidi ku train kila siku, kila wakati tukitarajia matokeo mazuri.
Kocha, mechi 6 tangu chukue hatamu za kuwa kocha wa klabu ya AFC Leopards, hali vipi bwana?
Hali sio mbaya, hali iko sawa. Pata a lot of support kutoka kwa officials.
Kwa fans, of course fans wanatarajia ushindi, wanataka ushindi, na ninawaambia waje kesho wa support vijana, wakuwe patient. Haya matokeo duni tutayabadilisha tu hivi karibuni. Yeah.
Shukran sana na kila laheri kocha.
Asante sana, asante.
Pia wacha nijiunge na upande sasa wa pili, nazungumzia Gor Mahia. Kapteni yupo nasi, karibu zaidi. Tuanze tu na jina pakubwa kwa mashabiki, alafu tuangazie kimaandalizi mpo vipi?
Kwa majina naitwa Philemon Otieno, nahodha wa Gor Mahia. Nikiongelea maandalizi, tumefanya mazoezi vizuri wiki hii na tuko tayari kupambana na wenzetu hapo kesho.
Tofauti ambayo wewe kama mchezaji kimaandalizi ambayo umeona ni gani hasa ukizingatia mechi za debi ambazo mmecheza hapo nyuma, kimaandalizi tofauti ni ipi?
Kwanza ni mechi kubwa, na kama unavyojua hii ni mechi kubwa kwetu sisi kwetu kama wachezaji na pia kwa nchi kwa jumla. Kwa hivyo nafikiria ni mechi iko na uzito yake na tumefanya maandalizi vizuri.
Shinikizo lipo vipi la kutoa ushindi dhidi ya AFC Leopards?
Naam, kesho nataka niwasihi wafuasi wetu wote wajitokeze kwa wingi, waje watupe motisha, na sisi pia kama wachezaji tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha ya kwamba tumepata alama zote tatu. Naam.
Shukran sana.
Asante.
Huyu amekuwa kapteni wa klabu ya Gor Mahia akisema kwamba mwisho wa siku lazima mashabiki wafurahie na waweze kujitokeza kwa wingi katika uga huu wa Kasarani. Na hapo kesho nitakuwa na kujuza mengi kuhusiana na matokeo na matukio hasa ya debi hilo la 97. Kumbuka kwamba wawili hawa wanaingia katika debi hili wakiwa wanazingatia kwamba ushindi utaweza kuwapeperusha kwenye jedwali likiwa mechi yao ya sita msimu huu. Gor Mahia wapo katika mabano ya tatu bora, halafu nao wana AFC Leopards wapo katika mabano ya tatu wa mwisho kule mvunguni mwa jedwali. Itakuwa kwaje? Wacha tusubirie hapo kesho kutoka katika uga wa Kasarani na kurejesha moja kwa moja studioni.
Mwenzangu huyo Davis Mberi ambaye alikuwa anachora taswira ya debi hili la mashemeji kati ya AFC Leopards na Gor Mahia. Mchuano mzuri sana huo kuliwazia macho, hata kama wewe si shabiki wa soka, yani wapenda michezo mingine, lakini huu bwana ni mchuano mtanange mzuri sana kuliwazia macho. Asante sana mwenzangu Davis Mberi. Na mtusikia kauli ya kocha mkuu wa Gor Mahia Jonathan McKinstry, anazungumziaje debi la mashemeji? Wametoa taji hili mara kadhaa, lakini bwana, fomu katika debi hili huwa haipo kabisa. Yeyote yule anaweza kumduaza mwenzake. Tusikie kauli ya kocha mkuu wa The Green Army Kogalo Gor Mahia.
We've obviously had a good start to the season. We remain unbeaten. There's only two teams in the league that do that. But as you've said, form when it comes into these derby games is a little less relevant. And we also know, look, our opponents have had a very poor start to the season. And for them, getting a result in the derby, they know that can help kickstart them and move them on to another level. So neither team really needs any motivation. Everyone knows it'll be a big crowd, hopefully, at Kasarani, where it's going to be live on TV. Obviously, our new television partners, Azam, are coming in. So we want to make it a spectacle. But equally for us, the only important thing is the end result. And we know our ambition of retaining our championship here in the KPL, is only aided by picking up points as often as we can. So, against AFC on Saturday, we'll be going all out to get 3 points. But there's no doubt that those 3 points are always a little bit sweeter when it's against one of your rivals. It's just come out in your numbers. Come out. It's been great this season because the numbers of supporters coming back to the stadium has been increasing and increasing, and we've really felt that from the fans this year, and we just want that to continue. We want those who have been coming to come again, but bring a friend, bring a brother, bring a sister, bring your aunt and uncle. We want to see Kasarani. I think Kasarani holds 60,000, so let's see how close we can get to full on Saturday, because we saw another game, obviously, at the weekend, AFC versus Shabana, that had a capacity crowd at Ulinzi Complex. So let's see if we can go one more than that and show them what the real spectacle in Kenyan football is.
Kauli hiyo ya kocha mkuu wa Gor Mahia The Green Army, kocha mkuu Jonathan McKinstry akizungumzia debi la Mashemaji. Tamu sana. Naam, tuangazie michuano, maana kuna michuano ambayo inaendelea leo, ligi kuu ya taifa FKF Premier. Kakamega Homeboyz wanagaragazana na Talanta. Steven Mkangaya yuko wapi? Na geuka geuka, maana yake naangalia chumba cha habari kule. Simuoni pembeni pale. Haya, Kakamega Homeboyz dhidi ya Talanta, nitapitia baadaye afu wapatie matokeo, sio. Posta Rangers wanachuana na wanamiwa wa Nzoia, kisha wanamvinyo Tusker FC dhidi ya Nguvu Mpya. Si mara ya kwanza Shabana kucheza katika ligi kuu ya taifa nchini, lakini wamekuwa nje kwa muda mwingi, kwa kipindi kirefu sasa wamerejea. Wana mchuano mgumu leo bwana dhidi ya wanamvinyo hawa wa Tusker. Watalewalewa ama itakuwaje? Haya, tuendelee mbele. Michuano ya leo hii tuangalie. Sasa hivi ndio mambo yalivyo katika ligi kuu ya taifa nchini hadi sasa. Angalia, Posta Rangers wapo kidedea, jumla ya alama 13 kutokana na mechi ngapi? Mechi tano. Wote wamecheza mechi tano. Gor Mahia ambao wanachuana na mashemeji zao AFC Leopards wapo katika nafasi ya pili, hapo mbali sana, alama 4 nyuma ya viongozi Posta Rangers. Murang'a Seal. Kumbuka mpenzi mtazamaji, Murang'a Seal ni nguvu mpya ligi hii msimu huu, lakini angalia wapo katika mabano mazuri sana, mabano ya tatu bora hadi sasa. Baada ya mechi tano wametoa ushindi mara tatu, wamepoteza michuano miwili, wana jumla ya alama 9, yani alama sawia na vigogo Gor Mahia. Alafu angalia wana hizo isibati, mambo mazuri mazuri sana. Wana benki KCB wapo katika nafasi ya 4, jumla ya alama 8. Angalia, tutazungumzia KCB, mwelekezi wangu Madeka, tusikie kauli ya kocha hii hata usiitoe kwanza, lakini kwa sababu tupo katika nafasi ya 4, tusikie kauli ya kocha wa KCB Bernard Mwalala. Anazungumziaje mtanange wake, mtanange wao wana benki KCB dhidi ya Muhoroni Youth. KCB wapo katika nafasi ya 4. Je, wanahisi kwamba mtanange wao na Muhoroni Youth utakuwa